Mvutano kati ya Iran na Marekani umeingia hatua mpya baada ya Iran kukataa rasmi kushiriki mazungumzo ya amani, ikisema haikubali mazungumzo ya kulazimishwa au kujisalimisha. Kauli hiyo imetolewa na maafisa waandamizi wa Iran wakisisitiza kuwa hawakubali mazungumzo yoyote yanayofanywa chini ya vitisho vya shinikizo la kijeshi. Iran imeweka wazi sababu kuu zinazofanya ikatae mazungumzo, ikiwa sababu ya kwanza ni blockade ya Marekani. Marekani inaendelea kuzingira mazingira ya baharini, yani naval blockade. Iran inasema hii kitendo ni cha vita na uvunjaji wa makubaliano ya ceasefire. Sababu nyingine ni kukamatwa kwa meli ya Iran. Marekani ilikamata meli ya Iran kwenye mlango wa Hormuz. Iran imeita tukio hilo ni uharamia wa baharini, yani piracy. Sababu nyingine ni masharti magumu ya Marekani. Iran inasema masharti ya Marekani yanafanana kulazimishwa kujisalimisha, yani surrender, hivyo imekataa kabisa kuyakubali. Viongozi wa Iran wamesisitiza msimamo wao na kusema hawakubali bullying kutoka Marekani. Mazungumzo yanawezekana tu ikiwa shinikizo litaondolewa na blockade itasitishwa. Kwa sasa Iran imesema wazi kuwa haiwezi kufungua mlango wa Hormuz wala kuendelea na mazungumzo chini ya hali ya sasa. Kwa upande wa Marekani, Rais Donald Trump ameendelea kuwa mkali zaidi. Amesema hakuna makubaliano bila ya Iran kubadilika, hata kutoa kauli kali za vitisho dhidi ya Iran. Wakati huo huo, Marekani imeongeza muda wa ceasefire, lakini bado inaendelea na shinikizo la kijeshi. Kwa sasa hatari zaidi kuliko ilivyokuwa. Iran imekataa mazungumzo na Marekani haijaondoa shinikizo na vita vinaweza kurudi muda wowote. Hali hii tayari imeanza kuathiri dunia. Meli zimekamatwa kwenye mlango wa Hormuz, bei ya mafuta zinaanza kupanda, uchumi wa dunia uko kwenye hatari kubwa, na jambo la kutisha zaidi, mazungumzo ya amani yamekwama kabisa. Swali kubwa linabaki, je, hii ni hatua ya mwisho kabla ya vita kumalizika au kuanza? Au bado kuna nafasi ya diplomasia kuokoa hali? Andika maoni yako hapa chini. Je, unaamini vita vitaanza au ni amani bado inawezekana? Usisahau kusubscribe, like, share upate breaking news kamili kila siku.